Ibada hakuja tu kuokoa watu kuwaleta kanisani, hakuja tu kuponya watu magonjwa, hapana. Mtu anayetokea kwenye ibada alikuja kuleta tumaini kwa kila mtu. Mimi nataka nikwambie, wengi hawajaja hapa kikosi kazi, lakini wapagani wengi maelfu kwa mamia wanasema hili jamaa linaweza likatuokoa hili. Amen. Wanasema hili jamaa linaweza likatuokoa, na pasipo kificho kabisa, pasipo kificho kabisa. Mi mpango wangu sio kuanzisha kanisa kubwa. Mi mpango wangu sio kuwa na kanisa kubwa na watu 100,000 kwenye ibada moja. Mi mpango wangu ni kuhakikisha sioni mwanadamu anayeumia moyo. Sioni mwanadamu. Kuna watu wanaponya tu watu, mimi naponya moyo. Nikiuponya moyo, moyo utauponya ugonjwa wowote uliomo kwenye mwili wako, kwa sababu nakuhakikishia maradhi yote yanayoupiga mwili ni moyo unakuwa umedhikika, ni moyo unakuwa umeumia. Kwa hiyo mimi sio mhubiri ninaye fight kuwa na kanisa kubwa la watu 1,000,000 kwenye ibada moja. Sipiganii hayo. Mimi kila MTAG ninayeona barabarani ninachoangalia moyo wake umetulia, na asiniambie umetulia hivi hivi. Kipimo cha moyo umetulia, kansa haiwezi kukaa, kisukari hakiwezi kukaa, pumu haiwezi kukaa, vidonda vya tumbo haviwezi kukaa. Biblia inasema amani ni wapayo, hakuna anayeweza kwa ulimwengu hauwezi kuwapa. Furaha ni wapayo, hakuna wezaye kuwaondolea. Yesu asifiwe. Ni kwamba ile furaha inapoingia, ile amani ya kweli inapoingia ndani ya moyo. Unajua amani, furaha inaondolewa na maradhi. Huwezi ukawa unaumwa ukawa na furaha. Huwezi ukawa unaumwa ukawa na furaha. Mimi injili ninayohubiri ni injili ambayo amani na furaha ikiingia, hakuna kitu kitakachokuja kuiondoa. Hakuna kitu kitakachokuja kuiondoa. Hakuna ugonjwa, hakuna mwanadamu, hakuna maradhi. Kwa hiyo mimi nikimwona waziri anaumia moyo, nasema kazi ya injili yangu haijakamilika. Amen. Nikimwona mkuu wa mkoa anaumia moyo, nasema kazi ya injili yangu haijakamilika. Nikimwona askofu ana kisukari, nasema kazi ya injili haijakamilika. Kwa sababu mpango wangu mimi sio kuanzisha kikosi kazi kikubwa. Mi mpango wangu ni kutuliza watu, kwa sababu mtu wa ajabu zaidi duniani alitokea katika ibada. Mtu ambaye alikuja akawa sababu ya ukombozi, ama watu walimtazamia wakasema, kwa huyu tumepona, kwa huyu tutatoka kwenye uchungu tulionao, kwa huyu tutatoka kwenye huzuni tulionayo, kwa huyu tutatoka kwenye maumivu tulionayo. Maaskari walimtazamia, wakuu wa mikoa walimtazamia, wakurugenzi walimtazamia, wakasema kwa huyu. Ngoja nisome andiko moja hapa la Yohana. Niliona andiko moja la Yohana hapa, Yohana Mtakatifu, Yohana. Wakamwendea watu wote. Wakamwendea watu wote wakasema, tuambie, wewe ni nabii, wewe ndo iliandikwa itakuwa ndo mwisho wa shida zetu, ni wewe. Mstari wa 4, Yohana 1, Marko 1. Marko 1. Marko 1. Joseph, andiko lako lile maaskari wakamwendea liko wapi nalo? Najua unalikumbuka kweli. Luka ngapi? Luka 3, atasoma nalo. Soma hiyo kwanza. Oh my God.
Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi.
Walimwendea nchi watu wangapi? Walimwendea watu wangapi? Hebu naomba usome maisha ya Yohana. Ni jitu ambalo kwa sababu makanisa sasa yalikuwa hayaeleweki eleweki. Luka 1, acha hiyo 3:14 tutasoma nayo. Luka 1 kwanza 80. Kwanza pale pale aliposoma mhubiri wa kwanza. Aliposoma mhubiri wa kwanza Luka 1 alianza ngapi? 57 eh? Haya, soma 57.
Luka 1:57. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti.
Hapa nataka ujue mtu wa ajabu zaidi alitoka kwenye ibada, kwa sababu Zakaria huyu siku zote yuko kanisani. Siku zote yuko kanisani. Haleluya. Zakaria huyu anayezaa Yohana, aliyezaa Yohana, siku zote yuko kanisani. Na mtu wa kanisani ni kiumbe anayekuwa wa ajabu ajabu kwa mengi. Ndio maana nataka uwe wa ajabu kwa mengi. Nataka uwe wa ajabu kwa mengi. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji anataka uwe wa ajabu kwa mengi. Mchungaji anataka ukiongea uwe wa ajabu. Ukitembea uwe wa ajabu. Mipango yako iwe ya ajabu. Mahali unapotokea pawe pa ajabu. Pasiwe pachafu. Pasiwe pa kawaida. Pawe pa ajabu. Najua hata hawa akina Adonai wanaokaa huko kwenye magodauni ya mtumishi, wanajua sio lazima wahame, lakini wanaweza yale magodauni, hata mtu akiingia ndani au anajua wako hapa, uwezo wanao, lakini wako hapa kwa sababu mtu wa Mungu anaishi mahali patakapomfanya awe dhahiri, awe halisi, awe dhahiri. Lakini sio mtu mpaka akija anaona kweli ili go down. Hapana, hapana. Hapana, fanyeni kila namna, pengine moja tusafishe safishe humo, mnaweza mkaigilizia nini mfanye. Yaani liwe banda kwa nje, mtu akiingia ndani au anajua uwezo wa kukaa nyumba yoyote wanao, lakini sio mtu akiingia analiona kabisa go down. Kama hawa wanaita mji wa ubora. Yaani ni nyumba libaya nje, ukiingia ndani fujo. Haya, tuachane na hayo. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka ufahamu, yani mtu wa ibada ni mtu ambaye anakuwa na vingi vya ajabu ajabu. Kukua kwake kwa ajabu, kuongea kwake kwa ajabu, maisha yake ya ajabu, mipango yake ya ajabu. Sasa ona kuzaliwa kwa Yohana, vimaajabu maajabu. Ndio maana hata alivyokuja kutokea kufanya fanya vya kufanya, watu wote wakawa wanajua kwa huyu tunaenda kupona. Kwa huyu nchi yote itakuwa salama. Ndio maana mimi nasema wananchi wahuzunike wanavyohuzunika kwamba sasa nchi haiko salama. Mimi nasema mtu wa ibada waza kuiokoa nchi. Sio kuwapindua akina Samia. Yaani wanaweza akawepo tu kwenye urais huo, wakawa nakula mali za nchi, wanasafiri kwa ving'ora, lakini akaweko mtu nyuma ambaye ndiye usalama wa nchi. Na wao wakawa wanajua huyu. Najua kuna jeuri alionyesha Musa kwa Farao. Nikasema mtu wa ibada, nitasoma kote huko. Leo naweza nisifike. Kuna jeuri alionyesha Musa kwa Farao. Siku ya mwisho Farao akamwambia